Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Yes, ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, leo tunakuletea mahojiano maalum na Rais Samia. Haya ni mahojiano maalum na Rais Samia dhidi ya mashtaka dhidi ya Freeman Mbowe hayajachochewa kisiasa. Kwa hiyo Mama Samia katika mahojiano maalum na Rais Samia alisema mashtaka dhidi ya Mbowe hayajachochewa kisiasa. Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amesema hawezi kuzungumzia kesi ya kiongozi wa chama kikuu cha upinzani Chadema Freeman Mbowe ambaye anakabiliwa na mashtaka ya ugaidi. Katika mahojiano maalum na mwandishi wa BBC Salim Kikeke, Rais Samia amesema ana imani na sheria itachukua mkondo wake. Bila kusahau wafuasi wa Bwana Mbowe wanadai kuwa mashtaka haya yamechochewa kisiasa. Aidha, katika swala la demokrasia na uhuru wa kujieleza, Rais Samia Suluhu Hassan amesema watu wana uhuru wa kutosha. Kwa hiyo aidha, katika suala la demokrasia na uhuru wa kujielezea, Rais Samia Suluhu Hassan amesema watu wana uhuru wa kutosha. Kwa hiyo mahojiano ya moja kwa moja kati ya mahojiano au maalum kati ya Rais Samia na mwandishi wa habari alisema kwamba mashtaka dhidi ya Mbowe hayajachochewa kisiasa. Na katika matukio ya kisiasa juu ya meza kabisa leo, jicho letu linaenda kutuangazia kule nchini Afghanistan, utata wa muda wa uokozi nchini Afghanistan. Waziri wa ulinzi wa Uingereza Ben Wallace amesema inaashiria hakuna uwezekano wa kuongezwa kwa muda wa zoezi la kuwaondoa watu nchini Afghanistan baada ya Agasti 31. Kwa hiyo utata huo wa hilo kundi kubwa la Taliban waonya pia kuongezwa kwa muda wa vikosi vya kigeni. Kwa hiyo waziri wa ulinzi wa Uingereza Ben Wallace amesema inaashiria hakuna uwezekano wa kuongezwa kwa muda wa zoezi la kuokoa watu nchini Afghanistan baada ya Agasti 31. Hivyo Taliban waonya kuongezwa muda wa vikosi vya kigeni. Kwa hiyo kundi la Taliban limetahadharisha kwamba kutakuwa na athari iwapo Marekani na marafiki zake wataongeza muda wa kuwepo kwa vikosi vya nchini Afghanistan zaidi ya wiki ijayo. Kwa hiyo Marekani imejikita katika kuondoa vikosi vyake Afghanistan. Makamu wa urais wa Marekani Kamala Harris amesema nchi yake inajielekeza zaidi katika hatua ya kuwaondoa raia wake na baadhi ya Waafghanistan walioko hatarini. Hiyo ni taarifa kutoka huko Marekani, imejikita katika kuondoa vikosi vyake huko nchini Afghanistan. Bila kusahau matukio Afrika, Rais Hakainde Hichilema ameapishwa rasmi kuwa kiongoza kwa kuiongoza Zambia. Rais mteule wa Zambia Hakainde Hichilema ameapishwa kuliongoza taifa hilo baada ya kushinda ushindi mkubwa ulioonekana kama wa nadra dhidi ya utawala wa kimila na hatuna makubwa kwa demokrasia barani Afrika. Tukienda kule Kenya, Rais Kenyatta amtaka makamu wake Ruto kujiuzuru. Rais wa Kenya Uhuru Kenyatta amtaka makamu wake William Ruto aliyehudumu naye kwa miaka 9 kujiuzuru baada ya kuishambulia serikali ambayo inatumika sasa madarakani. Kwa hiyo Rais Kenyatta amtaka makamu wake Ruto kujiuzuru. Tukienda huko Marekani, Marekani nayo yamwekea vikwazo mkuu wa jeshi la Eritrea. Marekani imemwekea vikwazo mkuu wa Wafanyakazi wa jeshi la Eritrea Phillips Windoloms juu ya ukiukwaji wa haki za binadamu katika jimbo la Tigray. Tukienda katika masuala ya kijamii, IGP wa Msumbiji amzungumzia machafuko. Azungumzia machafuko ya Cabo Delgado. Katika kiungaba ungaba, Sudi Mnette amezungumza na mkuu wa jeshi la polisi wa Msumbiji IGP Bernardino Rafael kufahamu operation za kijeshi katika kupambana na waasi katika jimbo la Cabo Delgado. Operation hizo zimepata nguvu baada ya Rwanda kupeleka wanajeshi wake kuungana na wanajeshi wengine wa Sadiki. Kauli pia ya rais wa Tanzania kuhusu wachezaji wake wa kike yakosolewa. Matamshi ya rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan aliyetoa hivi karibuni kuwa wanawake wanaocheza mpira wa miguu kupoteza haiba ya kike na hata mvuto wa kupata wenza wa kufunga naye ndoa bado yamehinikiza mjadala nchini Tanzania. Msisikilize Samoni Ngitu, katibu mkuu wa chama cha mpira wa miguu wa wanawake nchini Tanzania. Kwa hiyo kauli ya Rais Samia kuhusu wachezaji wake wa kike yakosolewa. Pia ulipaji kodi ya majengo nchini Tanzania nao wazua malalamiko. Tanzania imeanza utekelezaji wa mkusanyo wa kodi ya majengo baada ya mpango huo kupitishwa na bunge. Hata hivyo, hatua hiyo imeibua malalamiko kutoka kwa watu. Na tukigeuza nyuma upande wa michezo na burudani, Wolfsburg kileleni mwa Bundesliga. Wolfsburg yaipiku Hertha Berlin na kuparamia kilele kwa Bundesliga. Mabingwa wa Bayern wahemeshwa na Köln, huku Borussia Dortmund ikiangukia puani ugenini Freiburg. Romelu Lukaku awapa salamu Arsenal katika mechi yake ya kwanza baada ya kurejea ligi ya Premier. Gareth Bale naye amalizia ukame wa kufunga mabao katika ligi hiyo ya La Liga. Na katika mchezo wa tenisi, Mjerumani Alexander Zverev ashinda taji. Straight kileleni mwa ligi ya Bundesliga msimu wa 59 Bundesliga waanza Shufag wakata, huku mabingwa watetezi Bayern Munich wakilazimishwa sare. Mashine ya kufunga magoli England Haaland ndiye mchezaji bora wa mechi za ufunguzi. Pia mwanasoka wa zamani wa Ujerumani Gerd Muller amefariki. Huyo ni mshambuliaji mashuhuri wa zamani wa timu ya taifa ya Ujerumani Gerd Muller afariki jana akiwa na umri wa miaka 75. Kwa hizo ndizo taarifa za katika michezo na burudani. Basi bila kusahau, hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe. Basi bonyeza hicho kitufe na utakuwa wa kwanza kabisa kupata hizi taarifa za nje na ndani mwa Tanzania. Na watakieni siku njema na tulivu. Asanteni.